Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Ni muda na wakati mwingine tena, mtazamaji wa MCL Digital, tunakutana kwenye kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu ni Thomas Ngitu. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa kubwa ambazo tumekukusanyia pamoja na kukuchambulia. Kubwa kati ya mengi ambayo tunayo ni kuhusiana na mchezo ambao jana wamecheza Yanga na Kagera Sugar. Kuna rekodi ambayo imewekwa, lakini pia tutazungumzia safari ya Simba ambao wameondoka leo kuelekea kule Lubumbashi kwa ajili ya kumalizia mchezo wa pili wa robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe. Kwa uchache tutaangalia namna ambavyo mashindano yalipofikia kwa maana ya maandalizi na timu gani ambazo zina nafasi katika nikiwa na maana mashindano ya mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Mambo vipi Tom?
Poa, kwema.
Kwema. Tom, jana Yanga walipata matokeo ya mabao 3-2 dhidi ya Kagera Sugar.
Yeah.
Kuna rekodi ambayo ameweka Zahera ya kuwa kocha ambaye ameiongoza timu kuvuna alama nyingi ndani ya msimu mmoja. Amevunja rekodi ya Hans van der Pluijm msimu 2015 na 16, Hans akiwa na Yanga. Zahera pointi 74. Ina maana gani?
Naweza nikasema kwamba Zahera amewin akiwa na kikosi cha Yanga kwa sababu ni kati ya makocha ambao wamekuja Yanga lakini anapita katika kipindi kigumu sana. Leo hii Yanga wanasafa, tunaiona wanasafa kwa hali ya uchumi, lakini timu bado inapata matokeo, na hata wanapokuwa wanapata matokeo mabovu anaweza kukaa chini na wachezaji wake na kuwaeleza nini cha kufanya na kurudi upya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Zahera amewin na rekodi aliyotengeneza hii sio rekodi ndogo, sababu Prime ametengeneza rekodi akiwa na Yanga bora. Lakini Yanga ya leo ni Yanga, naweza kusema ni Yanga labda isiyokamilika katika kila idara, lakini amevunja rekodi ya mtu ambaye alikuwa na kikosi ambacho kilicho bora. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pongezi muendee kocha Zahera kwa kile ambacho anakifanya hivi sasa akiwa na klabu ya Yanga.
Nafasi ya Yanga kwenye mbio za ubingwa wamejiongezea alama 3 muhimu.
Yeah, of course naweza nikasema kila mtu ashinde mechi zake, na kitu ambacho akifanya Yanga hivi sasa ni kuhakikisha anashinda. Unajua unatakiwa uwe na pointi zako mkononi na sio michezo. Ukiwa na michezo huna pointi, ila una michezo. Katika mchezo kuna kushinda, kuna sare na kuna kufungwa. Lakini unapohakikisha unashinda michezo yako, maana yake umejihakikishia pointi, afu unawaangalia wenzako wanachokifanya. Kwa hiyo bado game ni ngumu, ligi ni ngumu kuelekea katika mbio za ubingwa, kwa sababu Yanga sawa anaongoza hivi sasa, lakini ukiangalia Simba hawajacheza michezo mingi. Yanga na Azam ndo wanakimbizana katika idadi ya michezo, lakini Simba ametulia. Kwa hiyo bado ubingwa ni changamoto, hakuna mtu ambaye anaweza kusema huyu ni bingwa au sio bingwa.
Kasi ya Heritier Makambo kwenye ufungaji bora, mabao 15, jana mabao 16. Kasi ya Makambo unaizungumziaje?
Amekuja vizuri kwa sababu unapokuwa unafunga magoli muhimu ya kuisaidia timu yako afu mechi mbili mfululizo, lazima uweke kiulizo hata kwa mtu ambaye anakufuatia au yule ambaye yuko chini yako katika idadi ya magoli, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Salim Aiyee sasa hivi amepunguza kasi ya kuscore. Tumeona katika mechi iliyopita dhidi ya Lipuli amefanya assist. Ushaona kwamba anafanya assist, anasaidia timu inapata matokeo. Kinachofanyika ni nini? Mwadui wamepunguza speed ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi haangalii sana kushinda yeye peke yake, anaangalia na namna ambavyo anaweza akaisaidia timu ipate matokeo, ajiangalie yeye. Ukija kwa mtu kama Makambo, Makambo ana wapishi kibao ambao wanamtengenezea. Tumeona mechi ya jana mtu kama Kevin Yondani anapiga cross kutoka nyuma, inavuka ng'ambo, Makambo anapiga goli inaingia. Kwa speed yake kwamba watu washajua kwamba Makambo anahitaji mipira ya namna gani kuweza kuscore.
Jeshi la watu 18, mtazamaji wa MCL Digital, kwa maana ya wachezaji wa Simba limeondoka leo kuelekea Lubumbashi ambako watacheza mchezo wa marudiano. Nikukumbushe tu mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa jijini Dar es Salaam, timu hizo zilikwenda suluhu. Simba na nafasi Tom kimahesabu. Tuzungumzie huu mchezo wa marudiano.
Yeah, kimahesabu kweli, kimahesabu Simba wana nafasi kubwa kwa sababu Simba hajaruhusu Mazembe kupata goli la hapa jijini Dar es Salaam. Wametoka sare ya bila bila. Sare ya bila bila ni nzuri kwa Simba zaidi kuliko Mazembe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa mchezo jinsi nilivyoona, Simba ni timu ambayo ina wachezaji wapambanaji tofauti na zamani, kwamba tunaona kabisa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele wachezaji morali inakuwa juu, hata wachezaji wanavyoondoka leo airport tumeona wachezaji wana morali ya juu. Kwa hiyo nina imani kwamba Simba katika mchezo wa Mazembe wanaweza kutoka na kitu chochote. Sio timu ya kuibeza leo hii Simba. Tumeona jinsi ambavyo wanaweka umakini katika mchezo huu, wanaondoka na private jet, kwamba hataki kupita sehemu, yani kwamba wanajua nini wanaenda kukifanya, washatambua umuhimu wa mashindano haya.
Kwa uchache, mtazamaji wa MCL Digital, tumsikie nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye amezungumza akiwa uwanja wa ndege kuhusiana na safari yao, nini ambacho wanaenda kukifanya Kongo.
Mchezo utakuwa mgumu. Tunaheshimu Mazembe. Mazembe ni timu kubwa Afrika, ni timu nzuri, ina uzoefu mkubwa katika mashindano haya. Kwa hiyo tunajua mechi haitakuwa rahisi, lakini tunaamini kupambana kwetu, kujituma kwetu, mipango yetu ya katika gemu mwalimu atoipanga ndio itaweza kutupa ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri na tuweze kuvuka kwa hatua hii. Naamini sisi tuna kikosi kipana, tuna kikosi kikubwa, kila mchezaji ni muhimu kwa klabu. Naamini wapo wachezaji wataweza kupata nafasi na kuweza kuziba pengo la Wawa. Wawa ni mchezaji mzuri, alituwakilisha vizuri, lakini naamini tuna wachezaji wengi wanaweza kucheza katika hiyo nafasi na kuweza kufanya vizuri.
Kuna tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika nchini Aprili 14. Tunafahamu kwamba sisi tuna uwenyeji wa mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Tom, tuna ufunguzi.
Yeah.
Tutegemee kuwa na ufunguzi wa viwango vya wenzetu ambao wamekuwa wakifanya kwenye mataifa yao pindi wanapokuwa na mataifa namna hii.
Tusubiri tuone Jumapili jinsi itakavyokuwa, japokuwa kwamba mpaka hivi sasa tumeona hakuna mabango ambayo yanaashiria kuna kitu ambacho kinatokea hapa. Zaidi tunajiwekeza zaidi kwenye miundombinu, nazungumzia uwanja kwamba kuna viwanja vizuri ambavyo timu zote ambazo zimefika hapa nchini zitakuwa zinacheza katika uwanja mzuri mechi, lakini vile vile hata training wana training katika uwanja mzuri. Lakini katika upande wa matangazo bado, yani unajua kuna ukimya, kuna Watanzania wengine hawatambui kuna nini, wanaona tu kuna ving'ola vimeongezeka mjini, lakini hawatambui kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hii itakuwa ni changamoto ya kwanza, lakini sio kwamba itafanya mashindano yasifanyike nchini. Ni tukio kubwa kufanyika hapa Tanzania. Watanzania watumie fursa hii kwenda uwanjani, kwa sababu viingilio ni vya kawaida, waende wakaipe morali timu yetu ya vijana, kwa sababu tumeona katika mashindano yote waliokuwa wanashiriki wanafanya vizuri.
Ni kuna nafasi kama tutashinda michezo yetu miwili ya kwenda kombe la dunia Brazil. Unadhani tunaweza tukaandika rekodi hii?
Kuna michezo sita, katika kila kundi kuna timu nne, kwa maana yake kuna timu nane. Ukisema unashinda michezo miwili unaenda kombe la dunia, tutakuwa tunapiga hesabu za abunuwasi. Kujihakikishia zaidi ni lazima tushinde michezo mitatu. Michezo mitatu ndio itakayotupeleka sisi Brazil kwenda kucheza kombe la dunia katika fainali za vijana chini ya miaka 17. Kwa hiyo na nikiangalia Serengeti Boys kwa jinsi ambavyo maandalizi yao walivyofanya, kuweka kambi nchini Uturuki, kuweka kambi nchini Rwanda, moja kwa moja naweza nikasema kwamba physically wako vizuri katika mashindano, katika fainali hizi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Serengeti wana kila nafasi, ni wenyeji, timu imekaa muda mrefu, vijana wamesomana. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa tiketi kubwa ya sisi kuelekea katika fainali za zitakazofanyika Brazil za vijana.
Mtazamaji wa MCL Digital, hatuna la ziada hapa, tunafikia nukta ya kona ya mwanaspoti. Mwenzangu ni Thomas Nyitu, mimi naitwa Elia Solomon.